Baada ya mabingwa wa soka la Tanzania Bara Young Africans kukata tiketi ya kucheza hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya kuwang'oa Al Merrikh ya Sudan kwa jumla mabao 3-0, kocha Miguel Gamondi amethibitisha kwamba bado kikosi chake kina uhitaji. Gamondi amesema baada ya kikosi chake kufuzu bado anahitaji maboresho zaidi ya kuongeza watu bora kwenye timu hiyo. Gamondi amefafanua akisema kwamba hatua ambayo Yanga imeingia haitakuwa rahisi, ambapo anataka kukiongezea nguvu zaidi kikosi chake kupitia dirisha lijalo la usajili. Kufuzu ni hatua moja, lakini lazima tufanye tathmini ya kina juu ya kikosi chetu tutakachokwenda kukabiliana na timu kubwa na ngumu zaidi duniani ambazo zimefuzu kama sisi. Tutaangalia ni namna gani na maeneo gani tutakayoyaboresha baada ya vikao na viongozi wangu wa club, wakati tunasubiri kujua ni timu zipi tutapangiwa nazo. Hata hivyo, Gamondi amesema kwamba hatua hiyo itategemea na bajeti ya club, lakini pia kufanya hesabu sahihi ya wachezaji gani wa kupunguza, kwa vile tayari Young Africans ilishakamilisha idadi ya wachezaji wa kigeni kikanuni. Kusajili kuna mambo mengi ya kuzingatia, ni lazima kwanza tukutane na viongozi, kuna budget inahitajika, lakini pia tayari hapa kwetu tuna wachezaji 12. Utaona kwamba lazima kuna mchakato upite. Ingawa Gamondi hakutaka kuonyesha moja kwa moja, lakini taarifa za ndani kwa Bongopods tunazo ni kwamba kocha huyo bado anasisitiza kuletewa mshambuliaji wa kati mwenye makali ya kujua kufunga zaidi